Sensa, watu wengine hawaelewi kabisa sensa. Tutunge nyimbo za sensa, twende tukashirikiane kikamilifu kuhusiana na masuala ya kutangaza masuala ya sensa, lakini pia kwa namna moja au nyingine tuendelee kuwaelimisha wananchi kuanzia kwenye kata zetu na mitaa yetu kuhusiana na masuala ya sensa. Swala la pili, Nane Nane kitaifa ni mkoani Mbeya. Halmashauri, tengenezeni mabanda yenu vizuri, na mimi na uhakika waheshimiwa madiwani, katika ile wiki moja, tarehe 1 mpaka tarehe 8 mwezi wa 8, mkurugenzi utapaswa na mwenyekiti wako wa halmashauri kupata nafasi ya kuwapeleka waheshimiwa madiwani wakajifunze juu ya Nane Nane kitaifa. Ifike mahala na wao wakajifunze kwa nini Nane Nane ni muhimu. Nane Nane ni sikukuu ya wakulima, lakini at least siku ya kwanza ya ufunguzi wawepo na siku ya kufunga wawepo. Kwa hivyo natarajia kwanza kuona kwamba banda la Nane Nane la Kyela linakuwa liko zuri kweli kweli, yaani la mfano, na mnaingia kwenye ushindani. Swala lingine ni swala la kushirikiana kwenye kutoa taarifa za wahamiaji haramu. Mpaka wa Kasumulu sio salama sana. Imefika mahala mpaka baadhi ya askari wetu wa uhamiaji wamepigwa pale kwa sababu tu ya changamoto ya watu wanang'ang'ania kupita pale na watu wasiojulikana. Kwa hiyo tujitahidi sana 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 kuhakikisha kwamba tunashirikiana na jeshi la polisi, uhamiaji, taasisi zote za usalama kuhakikisha kwamba tunalinda mpaka wa Kasumulu. Mimi niwaambie tu askari wetu wamepigwa pale, walikuwa wanafuatilia gari fulani, wale wakashuka wakawazidi nguvu, wakawajeruhi, wakalaza hospitali. Sasa sio jambo jema sana kama litakuwa linaendelea hivi na kwenye wilaya ya Kyela na hususan kwenye wilaya ambayo ina mpaka na nchi ya Malawi. Kwa hiyo mimi niwaombe sana waheshimiwa, eneo lile ni sensitive, niwaombe sana tushirikiane. Tushirikiane ili tuhakikishe kwamba usalama wa wanambeya unakuwa salama zaidi kwenye mpaka wa Kasumulu. Mheshimiwa Rais amejenga border post pale kupitia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM. Alianza Mheshimiwa Rais Magufuli ambaye marehemu, alianza ujenzi wa kituo kile, bajeti yake ni bilioni 26. Na sasa hivi tumepata nafasi ya kujenga barabara ya mchepuo pale ya lami. Sasa wakati Mheshimiwa Magufuli anaondoka, akamwachia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, yeye bila maswali wala kigugumizi kati ya bilioni 9 haraka haraka. Baada ya kuleta zile bilioni 9 na ujenzi umefikia zaidi ya 90%. Sasa pia Mheshimiwa Rais Samia pia ameamua sasa kujenga na barabara ya mchepuo. Tumpige makofi mengi sana Mheshimiwa. Na mimi niwathibitishie kwamba hatutaacha kuwasaidia wana Kyela kwa sababu mna uongozi makini chini ya mbunge wenu, mwenyekiti wenu wa halmashauri pamoja na mheshimiwa mkuu wa wilaya. Makofi mengi sana kwao. Sasa ndio maana pale Njisi kulikuwa hamna kituo cha afya. Niliomba, nilikwambia diwani wa Njisi, tunaleta kituo cha afya. Mheshimiwa Rais nilipomweleza ameleta kituo cha afya milioni 250 na baadaye anaongeza milioni 250 nyingine. Makofi mengi sana. Kwa hiyo Mheshimiwa diwani wa Njisi, wewe tembea kifua mbele, unatekeleza ilani ya uchaguzi vizuri kabisa, na umevaa roho yako ni nyeupe na suti yako ni nyeupe. Makofi mengi sana mheshimiwa. Kwa hiyo tuendelee pale na Mheshimiwa Rais alipoona wewe suti yako nyeupe na roho yako nyeupe, basi kakutia na kituo cha afya cheupe. Makofi mengi sana kwake Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa diwani na Mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba tuko pamoja na nyinyi. Na eneo lingine lile, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, eneo gani lile ambalo lina shida ya kituo cha afya, tufanye lobbying haraka? Makwale kipo.
Makwale wanajenga kwa nguvu za wananchi wenyewe.
Makwale wanajenga kwa nguvu za wananchi.
Ndio.
Tunalibeba hilo, basi beba hilo. Kaongea naye. Makwale ilikuwa Makwale subiri tu yani.
Mambo yako ya Makwale yatakwenda vizuri. Sehemu yenye population kubwa ya watu, mkiona kuna msongamano mkubwa wa watu wanahitaji kituo cha afya, wasilianeni na mwenyekiti wa halmashauri na mkurugenzi na mkuu wa wilaya, mtupe majina haya maeneo ili tuweze kuona namna ya kusaidiana kupushi tupate vituo vya afya. Umeelewana jamani? Pale Itunge nadhani mnaenda vizuri, Ngonga mnaenda vizuri.
Nenda vizuri.
Tuwaombe kukamilisha hizo vituo kwa wakati, tusimwangushe Mheshimiwa Rais, tukamilishe vituo vya afya kwa wakati ili wananchi waendelee kupata huduma ya afya. Huo ndio utaratibu. Swala lingine, waheshimiwa madiwani, 40% ya kupeleka kwenye miradi ya maendeleo, tusifanye nao masiara, pelekeni kikamilifu. Mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri, peleke 40% na 10% ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Na watu wenye ulemavu, tafuteni mlemavu hata mmoja mmoja, watu wenye ulemavu mmoja mmoja, tafuta mpe mkopo, sio mpaka wawe sita. Wanapatikana wapi hao sita? Wengine wanawaficha ndani. Mmoja tafuteni sasa hivi maafisa maendeleo ya jamii kwa pita nyumba kwa nyumba kutafuta watu wenye ulemavu ili waweze kupewa mikopo. Hii naye ni hoja kwa CAG na hoja kwenye kamati ya usemi, utawala na serikali za mitaa. Tunaulizwa, mbona watu wenye ulemavu ni vikundi vichache? Saka nyumba kwa nyumba tuwape mikopo. Sasa wewe kaa tu ukae diwani, umekaa nyuma vioo kama mimi hapa, alafu uende nyumba kwa nyumba. Tunataka baada ya mkopo ujao, Mheshimiwa mkuu wa wilaya hata kwenda kugawa mikopo kama vikundi vya walemavu havipo. Hakuna kukubali. Mtatafuta mgeni rasmi wa kwenda kugawa hiyo mikopo. Hatuwezi tukaenda hivi bila kuwajali watu wenye ulemavu, na wao ni watu ambao wanampenda rais wao Samia Suluhu Hassan na wanamtegemea kwa maisha yao. Sasa tukisema tuende tu sisi watu wengine, wanawake, vijana, watu wenye ulemavu wachache, na Mheshimiwa Gatule hapa, yeye ni mbabe wa vita, najua hii swala atalisimamia sana kwa sababu namuona yuko vizuri sana. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa mwenyekiti kwa kufuatilia. Mwenyekiti wa halmashauri hajambo, yeye yuko vizuri na huwa anafuatilia kweli kweli. Kwa hiyo kwa hili najua utafuatilia, na niombe sana watu wenye ulemavu wasakwe wapewe mikopo. Hiyo ndio salama yetu kwenye wilaya hii. Jambo lingine niwapongeze sana kwa kupata hati safi, hongereni sana. Mnatakiwa waheshimiwa madiwani mwache historia kwamba kipindi chenu hamjaacha bahati machafu kuanzia tangu utawala ulipoingia. Kama kuna changamoto za nyuma yaliyopita, si ndio tugange yajayo, songeni mbele. Lakini pia swala lingine, hoja za CAG najua mmezishughulikia sana tangu zikiwa hoja ngapi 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 basi CAG zilikuwa ngapi? Zimebaki toka 69 mpaka 21. Makofi na vigelegele. Na hii halmashauri ilikuwa ni miongoni mwa halmashauri ambazo zinaongoza kwa kuwa na hoja nyingi nchini, sio ukanda wa nyanda za juu, ni nchini Tanzania, sio nchi nyingine. Tanzania ilikuwa inaongoza miongoni mwa halmashauri zinazoongoza kwa hoja nyingi, ilikuwa wilaya ya Kyela. Lakini leo hii Kyela chini ya uongozi makini wa mwenyekiti wa halmashauri yetu, lakini pia mkurugenzi mtendaji, mkuu wa wilaya, mheshimiwa mbunge, waheshimiwa madiwani na wataalamu, hongereni sana. Ili kuita kikao cha wadau, kwa sababu bei soko la dunia inazidi kushuka. Kwa hiyo lazima tuangalie namna ya kunusuru soko hili. Kwa hiyo tutaitisha kikao cha wadau haraka ili tuweze kufanya tathmini na bei gani elekezi tuiweke kwa ajili ya kuwasaidia wananchi, kwa sababu wanazidi kuchelewa. Leo anafanya mnada, kesho ameahirisha, kesho kutwa amefanya, kesho kutwa amefanya hivi. Tutaitana kikao cha wadau na mwagiza mrajisi msaidizi wa mkoa. Zao hili halina bodi, bodi yake ni mkoa na wilaya, kushirikiana na waheshimiwa madiwani tusonge mbele. Kwa hiyo tutaitana kikao ili tuweze kujadiliana namna ya kucheki bei soko la dunia ikoje, na je, soko tunaloliuza sisi liko sawa? Kama liko sawa, tufanye nini? Tuweke bei elekezi mpaka kiasi gani?
Kwa hiyo mrajisi msaidizi wa mkoa ataitisha kikao, tutakaa tutafanya kikao, tulitakiwa tufanye mwezi wa 10, lakini tutaangalia uwezekano wa kufanya na mapema iwezekanavyo. Sababu kakao wanaahirisha leo, kesho tunafanya, kesho kutwa. Sasa inakuwa kama vile ni kwamba kunakuwa na changamoto na wananchi wanataka hela. Na nilipokea ujumbe pia kwa mheshimiwa mbunge, naye akisema kwamba kwa kweli mheshimiwa mkuu wa mkoa tufanye intervention kwenye jambo hili, tushirikiane kwa pamoja tuweze kuona namna ya kusaidia wananchi wa Kyela na Rungwe pamoja na Busokelo ili tuweze kupata soko zuri la kakao na tuendelee kuwakaribisha na wanunuzi wengine. Lakini wale waliochukua kakao kama hawajalipa, mimi nawapa siku 2 wao wameshalipa pesa. Vinginevyo tutaandaa summons ya kuwakamata popote walipo. Najua wako Dar es Salaam wengine na huko wametuma madalali tu wako huko. Sasa huwezi kuchukua kakao ya mwananchi alafu usilipe na sisi tukakaa kimya. Hilo haliwezekani. Kwa hiyo nawapa siku 3, masaa 72, wao wameshalipa hizi pesa. Vinginevyo, yani hata kama wewe uko Dar es Salaam ni muhindi fulani hivi unatuma watu kuja kununua kakao huku alafu hujalipa, hatutakuvumilia.
Ukiangalia katika hoja za CAG ambazo zimebakia 21, zingine zilikuwa zinasubiri tu baraza. Tunaamini baada ya baraza hili kupitisha kwa maelezo ya kabrasha, kutakuwa na hoja 6 zitakazofungwa, kwa hiyo zitabaki hoja 15 kutoka 69. Tuna sababu Mheshimiwa Madiwani mjipigie makofi mengi sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu swala la hoja ni la diwani, kwamba madhara madiwani mmeshindwa kusimamia vizuri majukumu yenu, ndio maana mmetengeneza hoja. Kwa hiyo zinaposhuka hoja, lakini kuhakikishia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba baraza hili tangu tumeanza, ukiangalia hapa tuna hoja nyingi za nyuma, lakini hoja mpya ukiangalia hapo unaikuta ziko chache sana. Lakini pia ukiangalia bajeti iliyokuwa inaisha hii ambayo tunaifunga, hoja nyingi zilifungwa. Kwa hiyo tunawapongeza wataalamu, lakini niseme tu kwa yote ambayo umeelekeza tumeyachukua na tutafanyia kazi na tuhakikishie baraza limetulia, lina umoja na mshikamano. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, ofisi ya mkuu wa wilaya, mbunge, tunafanya kazi kama timu. Ndio maana muda pia tunaendelea kufanya mambo hayo. Baada ya kusema hayo, nitamke rasmi kwamba kikao hiki kimefungwa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.